Endelea na sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo Jan alikuwa anafanya maongezi na Princess. Fanya ninachokuambia kipenzi changu, usikate simu sawa? Haya, alijibu Princess na kuacha simu on, kisha akawa amefungua zake dirisha na kuondoka bila kusubiri chochote kile. Jan na Mudathiri walitimua mbio mbio huku akiwa na search location ya simu yake, naye Dr. Dida alikuwa yuko nje ya nyumba yake na kutizama kama kuna mtu ambaye alikuwa amemuona ili apige simu yake. Aliwaona Mudathiri na Jan wakiwa wanatoka mbio mbio. Hawana nini hawa? Alivuta simu na kupiga, lakini kila alipokuwa anapiga namba ilikuwa ikitumika. Wanaongea na nani na hawana mawasiliano na mtu yoyote ule isipokuwa mimi? Dr. Dida alipata mshtuko baada ya kufikiria ondoka ya Jan na Mudathiri, na simu ya Jan ilikuwa iko on. Alipiga simu ya Jan nayo ilikuwa ikitumika. Pumbavu. Alipanda ndani ya gari lake na haraka haraka akaelekea huko nyumbani kwake alikomficha Princess. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp channel Simulizi Mix, lakini WhatsApp nambari 0677062012. Tunaendelea msikilizaji kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu Salma by Salma. Askari ambaye ni mlinzi wa getini alishangaa baada ya kumwona Princess akimpita na kuelekea kituoni mwenyewe. Hey! Alishangaa kutazama kama kutakuwa na mtu nyuma yake kwenye njia aliyokuwa ametokea. Afande, aliitwa na mwenzake ambaye alikuwa yuko ndani. Huyu mtoto aliingia ndani huku kuna mtu anakuja naye? Hapana, ndo nachungulia sioni mtu, amekuja mwenyewe. Hey, amekuja mwenyewe? Mwenyewe anasemaje kwani? Nimuuliza mtoto umekuja na nani, ameniambia kwamba anataka ice cream. Ice cream? Au kajini aka. Maana hii mitaa nayo bwana karibu karibu na mibahali inakuaga na mambo yake ujue. Askari aliita Princess na wote waligeuka kumtizama. Nataka ice cream. Fanya haraka kabla maduka hajafungwa. Waligeukiana wakaguna. Israeli yuko wapi? Sinajua anapenda kutegea yule, wala hataja kazini. Alisema kuna party iko mahali hivi atakuja ikiwa imeisha, ila mpaka sasa hola. Hebu leta ice cream alafu mimi nitajaribu kuzungumza naye, fanya haraka sana. Sawa. Dr. Dida alipiga simu na kupiga, bado majibu yalikuwa ni yale yale kwamba simu ilikuwa iko inatumika. Mwishowe aliambiwa simu haipatikani. Oh, imezima chaji sasa. Baba atanipataje? Alijibu Princess, na alipokuwa amesikia mchakato wa viatu alificha simu. Unaleta muda sio mrefu. Unaitwa nani binti mzuri? P. Namaanisha jina lako lote. P. Okay, na jina la babako? Alibaki kimya, akainuka akawa ameenda kwenye meza ambayo ilikuwa iko wazi hapo, aliketi na kuuliza. Atarudi saa ngapi? Muda sio mrefu. Mbona hapa kama sio polisi? Hapa sio polisi kweli. Lakini ni kama polisi kwa sababu tunatafuta watu wabaya, tunakuwa tunawakamata na kuwapeleka polisi. Kivipi? Ni kama kitengo cha uchunguzi tu, yani tunachunguza kama kuna mtu ana makosa, tukipata ushahidi tunampeleka polisi. Sawa, ni saa ngapi hapo? Alitazama saa yake. Ni saa 2:30. Unamfahamu Jani Arjifu anamiliki kampuni kubwa tu? Kabla hajajibiwa simu iliita. Hello, hello mkuu. Mambo yanaendaje huko? Kuna tatizo kidogo hapa kwa sababu kituoni kwetu hapa kuna mtoto mdogo wa kike anakaa miaka 5 hivi. Mtoto amefuata nini hapo? Amekuja mwenyewe alipofika hapa kaagiza ice cream. Anaitwa nani? Kasema PE, ila ninavyomuona hapa ni kama alikuwa anataka kwenda kituo cha polisi hivi. Nakuja hapo, usiruhusu aende popote sawa? Ndio. Alafu ameulizia kuhusu Jani Arjifu, huyu chairman mpya aliyeteuliwa juzi juzi hapa tu. Jani? Ndio. Sawa, hakikisha haendi mahali. Shit, shit, shit. Simu imezima. Hatuwezi kujua ni wapi. We twende tu huo mtaa alipo tutajua tu. Nyumba ziko kibao, sasa tutajua wapi? Wakiwa wanajiuliza hivyo, Dr. Dida alipita na gari lake faster faster. Ni Dida huyo, hebu fuate nyuma. Eric alizama ndani ya gari yake na kuelekea kituoni alipokuwa anafanyia kazi. Jani, kwa nini Jani? Alizidi kujiuliza Eric. Dr. Dida alipata fahamu ya kwamba anafuatiliwa akiwa ameshafika alipokuwa anataka kufika, hivyo alichokifanya ni kwenda mageti mawili mbele kisha akawa amesimamisha gari na kupiga honi. Tumefika.
Usisimame, atajua kwamba tunamfuatilia, pitiliza tu alafu tutaenda kupaki kwa mbele sana. Alishauri hivyo Mudathiri na Jan alikuwa amepita kweli kwa spidi ile ile. Mudathiri ageuka nyuma kutizama kama kuna kitu Dr. Dida atakifanya. Dr. Dida alihema na kujiaminisha ya kuwa mawazo yake hayakuwa sahihi, hivyo aliondoa gari pale alipokuwa amesimamisha. Anatoa gari lake na hisi kwamba alishajua tunamfuatilia. Zima taa za gari. Tunahitaji kushuka, hawezi kuwa anaishi mbali na hapa. Jani alisimamisha gari na kuzima kila kitu, kisha wakawa wametoka mbio mbio wakaanza kufuata gari kurudi alipokuwa ametoka. Ila simu ya Jani iliita. Hello, naitwa Eric, ni askari wa polisi. Oh Mungu wangu, yuko kituo gani binti yangu? Akauliza Jani na kumfanya Mudathiri astopishe zake. Ndio. Sawa, tunakuja, asante sana. Yuko wapi? Amesema kwamba ananitumia location turudi, ameshatoka hapa. Walirudia gari lao na message ikawa imeingia, hivyo wakafuata mwelekeo. Upande mwingine wa simulizi. Wewe una miaka mingapi? 37. Watoto wangapi? Bado sijabahatika kuoa, alijibu askari. Sasa huna namba labda za baba au mamako? Sina. Kwani huku ulikuwa unaenda wapi? Nilipotea ndo nikaona wewe ni askari, mimi nikaa nimeingia zangu huku. Vipi babangu anakuja? Baba yako? Ndio, Jani Arjif. Ya, anakuja, alijibu askari na kumwacha P, kisha kama amemfuata mwenzake. Haka katoto labda nikamchepuko. Maana Jani hana mtoto, ndo kwanza ndo akafunga leo. Nikaongo kwa sababu Jani alipata ajali na miaka yote mitano alikuwa hapo kwenye koma, alafu ukimtizama huyu mtoto ni ana kama miaka 5 hivi kasoro. Au kajambazi, maana majambazi nao siku hizi bwana wana mbinu mbalimbali za kuiba. Sasa hapa watakuwa wanakuja kuiba nini? Ushahidi, akajibu askari ambaye alikuwa yuko nje muda wote na hapo alikurupuka na kukimbilia ndani. Si umeona? Nilikwambia yuko wapi sasa? Hebu sachi hapa katakuwa ni kaizi tu aka. Kanani? Aliuliza Princess ambaye alikuwa anajaribu kutafuta walichokuwa anakitafuta. Eric alifika wa mwanzo kwa kuwa hakuwa akikaa mbali na kazini. Walitoa heshima na Princess akamtizama. Wewe ndo Jani? Eric akamtizama na kutambua ya kwamba mtoto huyo hata Jani hamfahamu. Hapana, naitwa Eric, in charge kwa hichi kitengo. Oh, nimechoka. Anakuja saa ngapi bana? Jani nimempigia simu, yuko njiani, tunaweza tukaongea mawili matatu, mimi ni rafiki yake sana. Mimi siongee na watu nisiowajua. Lakini nimeshakwambia mimi ni rafiki wa babako. Babangu hajaniambia hilo. Princess alimjibu na kumtizama machoni. Okay. Alijibu tu Eric na kuinuka, kisha kama amemuuliza vipi kama mimi na wewe tutakuwa marafiki? Mimi naitwa Eric. Na wewe je? Mimi sipendi kutengeneza marafiki. Princess alimkatia kubwa Eric na kuinuka alipokuwa amekaa, kisha kama amemfuata yule askari wa nje. Ana kiburi kama babake, kelele kama babake. Yaani limelisi mpaka majibu babake, shenzi. Katoto kadogo majibu kama ya mtoto aliyekuwa amebare bada. Ngoja, sasa kama Jani babake, mamake atakuwa nani sasa? Jamani, aliita Mudathiri na kuwa maki tayari gari kubwa aina ya roli lilikuwa liko mbele yao na wao walikuwa wako mbele yake. Upande mwingine wa simulizi. Sia, unafanya nini nje mke wangu? Sijisikii tu poa, nahisi kama moyo wangu ni mzito upande mmoja na upande mwingine una furaha. Kwa nini? Sielewi kwa nini hivyo, alijibu Sia. Ende hujaingia ndani kabisa kuanzia tutoke kwenye harusi. Na nitaingia tu, sijali, ngoja nipate pate hapa hewa. Vipi, umeenda kumtizama Karisma? Nahisi amelala maana sijamsikia kabisa. Mbona mapema sana na huaga halali muda huu? Si aliinuka akataka kwenda ndani kumtizama Karisma. Sia, wewe usijali, pumzika, ngoja nikamtizame. Mbona aingie ndani huyo? Yaani yuko kama na majini ya kikwao kuanzia aje hajaingia kabisa ndani. Una uhakika lakini umetegesha upande sahihi? Nakwambia akishika hata kwa bahati mbaya tu ni shoti mpaka anakufa hapo hapo. Sawa kabisa, alijibu Mama Sia. Henrik alifika sebuleni na kuchukua kinywaji kisha kametizama kama kuna anayemuona. Akadumbukizia kidonge kimoja cha usingizi akakiacha hadi kiyeyuke, na baada ya kumalizika kuyeyuka alibaki kinywaji hicho na kwenda nacho. Sia amelala kabisa, mtoto hana hata shida. Ah, nilipata hofu nikahisi kwamba atakuwa anaumwa. Hapana, kinywaji kwa ajili yako hiki. Henrik alimpatia Sia kinywaji alichokuwa amekitia kidonge ndani yake. Jani, Jani, aliita na kuita Salma lakini hakujibiwa. Aliamua kuelekea katika chumba alichopatiwa na alikikuta hiyo kipo wazi. Wameenda wapi hao wote wawili? Alipiga simu ya Jani na simu iliita bila kupokelewa. Akapiga tena simu ya Mudathiri nayo pia ilikuwa hivyo hivyo. Nadhani baada ya kwenda kuwatafuta, huu ndio muda mwafaka wa mimi kuweza kumtoa karibu nje ya hapa Na kumpeleka mahala pengine. Ngoja kwanza nizunguke nyumba nzima kujithibitishia hilo. Upande mwingine wa simulizi, Kim, na kuuliza Princess yuko wapi? Sasa unataka mimi nikujibu nini jamani? Alikupigia simu wewe na ulikuwa ukizungumza naye akaondoka na simu kwenda nayo chumbani. Mimi sijafuatilia. Mimi sijazungumza na Princess, nilikata simu na kwambia nilikata. Kama ulikata sasa nani ambaye atakuwa alikuwa anaongea naye? Labda babake amejaribu kumpigia simu babake amuulizie. Baba gani tena? Unanichanganya tu hapa. Dr. Dida alishika nywele zake na mwishowe aliamua kufanya kitu kimoja kwenye simu, kutizama kama ilikuwa imeunganishwa na imeungwa kwa namba ipi labda. Aligundua simu yake ilikuwa imeunganishwa kwa namba ya Jan. Hii inamaanisha Jan ameshampata mwanae na alifahamu kila kitu kuhusu mimi, ila alijifanya hajui. Sasa alianza kutambua kwa nini Jan alikubali kuishi pale kwake na kutaka kumuoa Salma haraka haraka. Alimtazama Kim na alijua yeye ndiye atakayekuwa shahidi pindi Jan atakapokuwa ameenda kumfungulia mashtaka. Pia ndani pale kuna mwili wa Sia, yani mama yake na Karisma, hivyo ungelikuwa ni msaada zaidi. Kim, mimi nadhani haina haja ya kupaniki, nimeshahisi kitu kwamba Princess atakapochukua babake, maana anapafahamu hapa. Sasa kuna kitu cha siri ambacho nilikuwa nataka kukuonesha, hebu nifuate. Kim alimfuata Dr. Dida bila kujua ya kwamba Dr. Dida alikuwa na mpango wa kwenda kumaliza huko ndani. Upande mwingine wa simulizi, huyu baba mbona haji? Akauliza Princess. Eliki aliita na kuingia ndani. Hatimaye amepata matumizi na mimi eh? Aliongea chini kwa chini na kuitikia naam. Mpigie rafiki yako basi simu hebu. Rafiki yangu gani? Huyo uliyedanganya kwa rafiki yako. I mean babangu jana. Erika alimtizama kutoka chini hadi juu na kupiga simu kisha kaweka loudspeaker huku macho yake yote bado yakiwa kwa Princess. Simu iliita tena na haikupokelewa vile vile. Princess aliita Jana akiwa anatokea nyuma yake na Princess aligeuka na kumtazama baba yake. Jani hatua zake zilipungua kadri alivyokuwa anazidi kumsogelea binti yake. Baba, aliita Princess na Jani alicheka huku machozi akiwa anamtoka. Nilidhani kwamba nitatumia muda mrefu kukupata lakini haijawa hivyo. Nimekupata bila hata kutegemea kama nitakupata binti yangu. Alimkimbilia mwanae na kupiga magoti kisha kama amemkumbatia kwa kilia tu na kumpiga mabusu ya kutosha. Mama, aliita Karisma aliyekuwa anatoka usingizini na kujikuta yuko chumbani kwa babake. Huku ni upande mwingine wa simulizi. Nimefikaje huku? Alijiuliza na kuinuka kutoka kitandani. Kichwa changu kinauma kweli aise. Alizidi kujisogeza akielekea ndani ya chumba ambacho hulala yeye na Sia. Vipi, kamwangalie kama Karisma ameamka asije akaenda kule kwenye shoti eh? Hawezi amka, nimemwekea dawa nyingi sana. Huyu naye mpuuzi, mbona haendi kwenye mtego? Karisma alifungua mlango wa chumba wanacholala wawili na kisha akawa ameshangaa baada ya kukutana na kitu kingine pale chumbani kikiwa kinawaka. Aliamua kukifuata kwenda kutizama na shauku yake ilimponza, kwani aliposhika tu alijikuta akiwa anapigwa shoti iliyomfanya kadondoka chini huku akiwa anatapatapa na kushindwa hata kufungua mdomo wake kupiga kelele. Heleni, hujasikia kama kitu kimeanguka? Mama Sia alimuuliza Helen aliyemjibu. Na umesikia eh? Karisma. Wote walikurupuka na kukimbilia chumba anacholala Karisma awali, ila kabla hawajakifikia walikuta chumba cha Karisma kikiwa kipo wazi. No, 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 no. Hereni alienda na kumkuta Karisma akiwa anarusharusha miguu yake huku mwili wake ukiwa umekakamaa. Mungu wangu, tumeua. Alisema hivyo na Mama Sia akawa amemsogeza kisha akawa ametizama alichokuwa anakitazama Hereni. Sitaki kwenda jela mimi. Alitimua mbio na Hereni akamfuata nyuma. Wanakimbia nini hawa? Aliuliza Henrik na Sia kainuka kakimbilia ndani walikokuwa wametoka. Karisma alitoka kwa mshtuko na wakati huo tayari roho ya Karisma ilikuwa imeshagana na mwili wake. Hapana, hapana Karisma. Aliita Henrik akiwa anamuinua binti yake kwa kelele kwa uchungu sana. Sia alitazama nje alipokuwa amechoropokea Helen na mwenzie. Sia, tafadhali andaa gari. Alitoka mbeba Karisma mikononi mwake huku akiwa anamuomba Karisma asifariki. Upande wa Jani aliketi kwenye kiti huku binti yake akiwa juu na kuziweka nywele zake vizuri. Princess alibaki akiwa anacheka tu. Mama yuko wapi? Hayupo hapa. Ngoja nikuonyeshe picha yake. Jani alitoa simu yake na kutafuta picha ya Sia kisha akamuonesha. Wow. Ni mzuri eh? Eh, kama wewe tu. Na ndio maana hata mimi ni mzuri sana. Hadi macho jamani mwanangu. Hayo macho tu mimi. Mudathili alikuja. Twendeni basi. Umeshamalizana naye? Ya, kila kitu tayari. Dr. Dida alimuingiza Kim ndani ya chumba ambacho maiti ya Sia ni mama Karisma ilipo. Jesus alishtuka na kushika mdomo wake. Huyu ni nani? Huyu ni mdogo wangu mimi na ndo mamake na Princess. Si amekufa? Ndio, lakini sitaki kuamini kama amekufa. Naamini kuna namna ya kuweza kufanya hapa hadi akawa hai tena.
Mungu wangu. Kim alimsogelea kwa ukaribu akizidi kumshangaa na Dr. Dida aliona ndo muda wake wa kuweza kutoka nje na kumuulia ndani Kim. Alitoka haraka haraka kwenye kile chumba kilichokuwa kipo ndani ya chumba kingine na kumfungia mlango. Kim aligeuka na kumfuata Dr. Dida akapiga piga kioo, kwani ilikuwa ni chumba chenye kioo huku Dr. Dida akiwa ndani ya chumba chenye ukuta. Dr. Dida alimchekea na aliingiza mkono wake kwenye mfuko wake na wa koti na kutoa remote control na kufungulia gesi ya sumu. Alikutana na simu na sio remote. Kim alitabasamu kisha kama amemuonyesha remote control kwamba yeye ndo anayo na kufungua mlango wa kile chumba alicho Dr. Dida, kisha kama amechukua kimaiki kidogo hivi ambacho kilikuwa kinasafirisha sauti hadi pale alipo Dr. Dida. Mambo Dr. Dida, nadhani hunitambui jina langu halisi, naitwa Lizzy Elizabeth Frederick Kagosha. Kagosha? Ya, nadhani umemkumbuka sasa mamangu. Ulimua kwa kuwa yeye alikuwa anafahamu siri ya mtoto. Nilitamani sana kukuua lakini sikutaka kufanya hivyo kwa sababu huyo aliyesababisha kifo cha mamangu bado sijajua ni nani. Ila ninachojua astahili kubaki hai. Dr. Dida alikumbuka miaka ya nyuma kabla ya kumchukua Salma ambaye ndo Suhaila, basi alionekana na nesi mmoja hivi na alimuua yule nesi mbele ya mwanae aliyekuwa amekimbia, na aliachana na yule mtoto baada ya kuona askari walikuwa wanakuja upande wake kisha akamekimbia naye. Huenda Princess mamake ndio yule mtoto, si ndio? Sasa nataka kumuua mama yule mtoto, mwanae akiwa anatizama. Dr. Dida alibaki anahangaika huku na kule, lakini mwishowe alidondoka chini huku damu zikianza kumtoka puani na mdomoni mwake. Kim alitabasamu tu na kutizama ule mwili wa Sia. Kwa nini huu mwili uko hapa? Sura yake akapewa nani? Huenda akawa ndo mamake na Princess? Hapana, mbona anaishi na huyu mwanamke? Alitoa picha ya Salma na kuitizama. Au kichwa kinaniuma, ni bora niondoke tu, nitaenda kufikiria tu mbele kwa mbele, ila napaswa kujua Princess yuko wapi. Kim au Riza alichukua kifaa cha oksijeni na kukiweka puani kwake, akatoka nje na kumwacha Dr. Dida pale pale chini. Alifungulia gesi na kuhakikisha kwamba anafanya kama ajali tu ya kawaida, kisha kaondoka zake, kwani aliamini dakika chache tu kabla ya nyumba ile kujibu. Aliondoka na gari aliyokuwa amekuja nalo Dida Doctor, huku akiwa anapiga miluzi, na hiyo ilikuwa ni tabia yake ya muda mrefu tu. Upande wa pili wa simulizi, ameshafariki huyo. Alishangaa Hendrik na kumtizama mwanae cha Karisma. Kafariki? Akamuuliza na dokta. Ndio, ni marehemu tayari, alijibiwa na nesi. Nitawaua, nitawaua na hapa kwa jina la Mungu nitawaua. Hendrik alimtizama nesi kwa uchungu na hasira sana. Upande mwingine wa simulizi, sasa huna hata msingi, tunaenda wapi? Unavyoniambia mimi nadhani kwamba wewe una hela. Si jambo la kukulaumiana hapa, Elieden. Ni tujue tu kwamba tunafanyaje kuondoka hapa nchini. Kwa nini tusirudi tukachukue pasipoti? Una wazimu? Turudi, tunaanzia wapi? Hapa kama ninamuona Hendrik anavyotoa lile jicho lake na kututafuta kwa namna yote ili atuue. Ni bora kujaribu kuliko kubaki hapa na kusubiri kufa. Ni kweli, kwa sababu tukibaki hapa bila kufanya chochote kile pia tutakufa hivyo hivyo. Si unaona hatuna option nyingine. Twende tukabebe passport na pesa, sasa kama kutakuwa na mtu pale nyumbani. Pia tuwe makini na polisi, maana kwa sasa hivi watakuwa wanatutafuta. Upande mwingine wa simulizi, Jani Mudathiri aliita na alikuwa anaendesha gari na Jani alikuwa yuko nyuma na binti yake aliyekwisha kupitiwa na usingizi. Tunaenda wapi? Mimi sijui, fikiria sehemu ambayo binti yangu atakuwa salama. Okay, alijibu Mudathiri na mwishowe walijikuta huko nyumbani kwa Mr. Arjif. Bro, mbona nyumbani hapa? Tofauti na kama mtoto hawezi kuwa salama. Hawezi kuwa salama sehemu nyingine. Kwa nini tusimpeleke kwa Dr. Michael? Wewe mtoto wa kike huyu unamwaminije mtu baki wewe? Hata hivyo mama hata kaa hapa, nitaongea naye arudi tu Uturuki. Hey, mtoto wangu aondoke tena? Hapana bwana, sitaki hiyo kabisa. Jani, hebu tulia, ni kwa usalama wa mtoto. Mimi sitazami hisia zako hapa. Subiri hapa sawa? Safia alitoka ndani Mr. Arjif akiita baada tu ya kusikia mungurumo wa gari. Mudathiri. Mama yako yuko wapi sasa? Mama hayupo ndani. Katoka saa nyingi tu kasema kwamba anawafuata nyie. Unamaanisha mama kaenda kwa Dr. Dida? Kwa nini umemruhusu baba? Oya, Jani, toka kwenye gari. Jani alitoka akiwa na binti yake. Mpe baba mtoto, hebu tumfuate mama. Wapi kaenda? Kwa Dida. Mungu wangu, kufanya nini huko tena? Jamani baba, hebu kamlaze, akiamka basi mwambie kwamba atakuja. Mr. Arjif alimpokea mtoto huko akiwa anauliza, mtoto wa nani sasa huyo? We Jani.
Jan na Mudathiri wakaondoka akimwacha Mr. Rijifu katika maswali asiyojua. Alimtazama Princess aliyekuwa amelala na kumpeleka tu chumbani. Muda huo Salma alikuwa katika nyumba aliyokuwa amempeleka Karim na akiamini hamna mtu ambaye alikuwa amemuona. Alifunga nyumba nzima na kuondoka zake. Ila Mama Jani hakuwa mbali naye alipokuwa ameondoka tu na gari lake akaondoka naye. Mama Jani aliingia kutoka kwenye gari lake na kutaka kwenda kuchungulia ndani alikuwa ameweka nini. Alizunguka nyumba ile yenye vyumba viwili na hakuona chochote kile kwa kuwa taa zote zilikuwa zimezimwa. Nani huyo ambaye amemleta huku? Inabidi nizungumze na Jani hapa. Alitazama simu yake akirudi kwa gari lake na simu ilishazima chaji saa nyingi tu. Nimefanya maigizo mengi sana leo. Hata nimesahau kuchaji simu aisee. Ila kama nitampigia Jani atagundua kwamba nimejua siri yake. Natakiwa nimpigie yule dokta nije naye huku kesho. Ngoja ni save kabisa location ya hapa. Upande mwingine wa simulizi, Jan alifika na Mudathiri lakini hakukuta mtu yote nyumbani. Yaani ile siku la leo limekuwa refu toka asubuhi. Bado na usiku hauliishi hata kidogo. Jan alikuwa analalamika na TV ilikuwa iko on na hapo vyombo vya habari vilikuwa vinarusha habari ya kwanza ya kuungua kwa nyumba iliyopo mtaa wa Paris na kusababisha nyumba za jirani zao kupata maafa hayo. Mudathiri na Jan walitazamana kwa umakini na kugundua ni nyumba ambayo alikuwa ameingia Dr. Dida. Wakati moto akipambana kuzima moto huo, huko nako askari wa polisi walikuwa wanatafuta wanawake wawili wanaodhaniwa kuwa ni wauaji kwa kusababisha kifo cha binti mdogo Karisma Hendrick mwenye umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 9 hadi 10. Bado chanzo cha kifo cha mtoto huyo hakijaweza kujulikana. Zikaonyeshwa picha mbili, moja ikiwa ni ya Mama Sia na nyingine ikiwa ni ya Helen. Sia? Jan na Mudathiri walimuwaza Sia na sasa mbio mbio alikuwa anakimbilia kwenye gari kuelekea anapoishi Sia. Baba mtoto yuko wapi? Aliulizwa Sia. Simliingia naye ndani kwa ajili ya kuhifadhi maiti? Hapana, alitoka na kusema kwamba yeye hawezi, anakuja kukuita wewe. Sia alikumbuka kiapo cha Hendrik na alipata wasiwasi na mashaka kidogo. Haina shida, mimi nitakuja tu. Sia alitazama kwenye korido ile hospitali na hakumuona Hendrik isipokuwa askari wawili tu. Fanya haraka, fanya haraka. Na harakisha hapa Helen. Na wewe ingia kule chumbani kwa Hendrik kabebe chochote chenye thamani, fanya haraka sana. Sawa. Helen akaenda chumbani kwa Hendrik na ghafla kwa nje alisikia ving'ola vya polisi. Mungu wangu. Alishtuka Helen alipotoka tayari Mama Sia naye alikuwa ameshatoka chumbani huko. Tukimbie kabla tujashikwa. Tupitie mlango wa nyuma. Walishikana mtu na shoga yake mbio mbio akitoka, ila muda huo Hendrik alishafika katika nyumba waliokuwa wameweza kufika mwanzo, na alipokuwa ameona tu mazingira alijua kwamba walikuwa pale, walikuwa wamerudi pale. Alichomoa betri ya gari na kuanza kumimina maji yake kwenye kopo moja. Upande wa Majani akarudi nyumbani kwake na kumkuta mume wake nje. Vipi? Mbona upo hapa nje usiku? Ah. Kama sio mnataka kunifanya nife kwa pressure nini? Wewe umeondoka hapa hupatikani. Mudathiri na huyo mwenzake nao pia wametimka mbio mbio hapa. Sijawaelewa, ameletea mtoto hapa wa kike, hata silo wamemkotolea wapi huko? Nini? Wamekuletea mtoto? Jani amempata mwanae? Jani amempata mwanae? Unaongelea kitu gani wewe? Jani ana mtoto kuanzia lini? Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Yuko wapi mjukuu wangu? Kwanza usinichanganye. Jani na mtoto na nani? Na yule Sia. Katika binti ndo alalaga nako miaka 5 nyuma, sio huyu Salma aliyefunga naye ndoa. Anyway, mimi nataka nikamwone mjukuu wangu, yuko wapi? Baba, Princess alitoka chumba alichokuwa amelazwa na sasa katika harakati za kumtafuta babake. Ni yeye huyo? Oh Mungu wangu, mjukuu wa nani karembo hivi? Safia akamfuata Princess na kumbeba huko akiwa anamkagua na kumtizama kama ilivyo kwa bibi wengine. Oh Mungu wangu. Yale macho ya mwanangu haya hapa jamani, katoto kazuri haka. Unaitwa nani bibi yangu? Princess, babangu yuko wapi? Babako atakuja sasa hivi, usihofu. Mimi ni bibi yako na yule pale ni babu yako. Vipi, unataka kula nini? Amina mtaka babangu, alijibu Princess na kuanza kulia. Mbona mimi sielewi jamani? Jani ana mtoto kuanzia lini? Kula kidogo basi mjukuu wangu. Baba anakuja muda si mrefu. Wewe mzee, hebu jitahidi basi kumtafuta Jani. Upande wa Hendrik alikuwa ameshaandaa kila kitu na sasa alikuwa anazidi kuwasubiri kwa hamu dadake Hereni na mama kambo mkwe Mama Sia. Upande mwingine wa simulizi, watu wameenda wapi, mbona hawaonekani? Alibaki akijiuliza Salma. Ngoja nimpigie mume wangu embo. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Mama alita Belinda kwa sauti kubwa na kumfanya Muzafari naye atoke chumbani japo hakuitwa yeye. Kuna nini, mbona kushtua na hivyo? Njoo uone.
Hawa watu si ndio ambao walikuwa wakiishi na Sia hawa? Ona, wameua kale katoto maskini. Mungu wangu, yaani yenyewe dunia iko ni sasa wamekaua sasa. Muzafali aliongeza sauti kwenye TV ili azipate habari hizo kwa usahihi zaidi. Jan na Mudathiri walifika nyumbani kwa Henrik, lakini tayari maaskari walikuwa wameshafika kwa ajili ya uchunguzi. Samani, nilikuwa namuulizia Sia, huyo hapa. Alitoa simu yake na kugundua ilikuwa imezima chaji. Bro, muoneshe. Mudathiri naye alivuta simu yake, ila nayo ilikuwa hivyo hivyo. Ila alikuwa akiishi kwenye hii nyumba hapa. Jani aliita Sia aliyekuwa nyuma yao na askari aliendana yake. Oh Mungu wangu, pole mke wangu, pole sweetie. Jani alimkumbatia na kumtuliza kifuani kwake kwa kumgonga mgongoni Sia ambaye machozi ndo kama alikuwa ameanza upya sasa kulia. Pole mami, pole mwaya. Jan alimtoa na kumbusu kwenye paji la uso kisha akamrudisha tena kifuani kwake. Mudathiri aligeuka tu pembeni na kutizama juu akizuia machozi yake kutoka. Wakati huo Eric alishawasili eneo ambalo nyumba ya Dr. Dida ilikuwepo. Alishangazwa na kulipuka au kuungua na kusababisha nyumba za jirani kupata athari ya kile kilichotokea katika nyumba yake. Rejista ya nyumba hii wa Israeli, hebu acha kulala mtu wangu. Eric alimshtua Israeli ambaye alikuwa bado anasinzia sinzia akiwa na makaratasi mkononi. Hebu ingia kwenye gari ukalale huko. Wewe ni bure kabisa. Asante, alijibu Israeli na kumpatia karatasi alizokuwa nazo. Mpaka kesho huo umeshajua kila kitu kuhusu yule mtoto, tunaelewana? Ndio, mpaka kesho. Israeli akaingia kwenye gari na kujifungia. Eric alitazama mmiliki wa ploti ile ya ardhi iliyokuwa imejengwa nyumba na ilikuwa iko chini ya Princess. Alitazama mashahidi na alikuwa ni majina manne mapya tena. I say. Alikuna kichwa chake kidogo kisha kama muendea askari mmoja, kwani baada tu ya kufika zimamoto na kikosi chao cha polisi kilikuwa kimewasili kwa ajili ya kuweza kukusanya ushahidi uliokuwa umesalia. Alitoa kitambulisho chake cha kazi na kujitambulisha na alikuwa amepewa heshima yake. Chochote mlichokipata? Kuna mwili mmoja umekutwa ndani. Mwili wa nani? Wa mwanamke mmoja na bado hajafanyia uchunguzi kujua ni nani. Uko wapi? Pale mkuu. Asante. Eric akaelekea kwenda kuutizama mwili uliokuwa umepatikana na alizuiliwa kuingia. Alitoa kitambulisho chake kisha akawa ameruhusiwa kupita huku akiwa anapewa saluti kwa kama heshima. Mmegundua chochote? Akauliza Eric. Ndio. Mwili umegandishwa kwa barafu, hivyo inamaanisha kwamba alifariki muda mrefu sana. Eric alifunua na kushtuka baada ya kukutana na sura ya Sia. Alifunua zaidi na kutizama. Sia? Aliita kwa mshangao na aliulizwa, vipi unamfahamu? Eric akatoa simu yake na kuwasha taa ili aone vizuri, kwani alikuwa anahisi kama macho yake yalikuwa yanamsaliti. Eric aliita Israeli alikuwa amekuja akiwa na habari nyingine. Alipouona tu mwili wa Sia akashtuka na kurudi nyuma. Huyu si yule binti aliyegombana na bi harusi leo? Eric akamtazama Israeli na sasa hakuwa anaota, ni Sia kweli kweli, mwili wake ndio ulikuwa umelala hapo. Nimeshaweza kumtambua marehemu, alijibu askari mmoja akiwa na iPad yenye historia nzima ya Sia, ila hakuwa Sia huyu aliyelala hapo kama marehemu, bali Sia ambaye ni Salma aliyepewa kila kitu na Dr. Dida hadi maisha ya mtandaoni kwa jina la Sia aliyelala hapo. Eric alitoka roho ikiwa inamwenda mbio na kumpigia simu kaka yake. Bro, aiselisha kukataza nikilala usiniamshe, mbona unisikii wewe? Ingia WhatsApp kuna picha na kutumia sasa hivi hapa. Uko wapi kwani? Wewe ingia, fanya haraka. Haya poa. Dr. Michael alikata simu na kuwasha data. Kuna nini tena huko WhatsApp, mbona kusumbuana huku? Alifumba macho yake kwa sekunde kadhaa kusikilizia baadhi ya message zilizokuwa zikiingia kupitia akaunti yake hiyo. Alipiga miayo na kufungua macho yake sasa ili atazame kama message ya ndugu ile imeingia. Bado. Akawa anajiambia ila muda huo message kaingia. Mbona ni picha? Akafungua na kutizama. Nani huyu? Alijiuliza akiwa na wenge la usingizi. Alipoitizama kwa mara nyingine tena wenge lote likawa limekata na kuvuta picha kwa karibu. Sia? Simuliita muda huo. Eric, Sia amefariki? Amefarikije? Hakuna nyumba imeungua moto maeneo ya karibu na kazini kwetu. Hii maiti imekutwa kwenye chumba kingine ndani yake na inaonekana sio ya juzi wala ya jana. Wanasema ni ya muda mrefu kwani ilikuwa imekolea barafu haswa. Mwili umekolea barafu inamaanisha sio Sia huyu au? Bro, kama unafahamu kitu hebu nielezee. Bro, kama unafahamu kitu nielezee. Jani, ngoja nimtafute Jani. Dr. Michael alikata simu na kumpigia Jani, ila jibu alilolipata ni kwamba namba haipatikani. Amesema maeneo ya kazini kwao. Aliinuka mbio mbio huku akiwa anapiga simu tena kwa Eric.
Nitumie location na kuja hapo sasa hivi. Naomba tu Mungu asiwe Sia wa Jani, maana ataenda kuchanganyika. Bado hajampata mwanae mamake afariki tena. Maneno yale alikuwa kama yasikia na sasa alikuwa anajua Princess ni mtoto wa Sia na Jani. Ha, sasa ikawaje Jani amue mwanamke mwingine mbele ya mwanamke wake? Mbona sielewi mimi? Upande mwingine wa simulizi, mimi nimechoka bana. Hebu mtafute Jani aje amchukue mwanae. Mtoto gani wewe tanyamazi? Wewe mtoto, nitakupiga sasa hivi, nimeshakubembeleza, nimechoka sasa mimi. Safia alimshusha Princess chini na kuelekea zake chumbani. Mr. Jifu akajisogeza na kumchukua mjukuu wake. Nyamaza basi mjukuu wangu, baba anakuja sasa hivi. Princess akafuta machozi yake na kulalia kifua cha babu yake huku akipandisha tu kwikwi. Muda huo huo aliingia Jani akiwa na Mudathiri. Ah, asante Mungu. Umekuja, yamshike mwanao ni analia tu tangu ondoke. Kwa nini? Akauliza Jani akiwa anamfuata Princess ambaye aliinua kichwa chake kutoka kwa babu yake huku akionekana kabisa kuendeleza kilio chake. Alimbeba mwanae na kumuuliza, kwa nini unakuwa unamsumbua babu? Vipi mama amekuja? Yaani wewe ndo kamsumbua hatari, bora hata mimi ananyamaza lakini bado analia hivyo hivyo. Sia, njoo. Aliita Jani na taratibu Sia aliingiza mguu wake ndani ya nyumba ya Mr. Arjifu huku akitizama kilichokuwa mbele yake. Ingia. Afadhali umekuja mtoto. Ana kisirani huyo kama mama yake yani. Safia alifunga mdomo wake baada ya kumuona Sia mbele. Mmekuja wote sio? Princess, mama huyo hapa. Princess akafungua macho yake na kumtizama Sia ambaye naye aliganda kumtizama. Princess akarudisha kichwa chake kwa babake. Sia, njoo mshike mtoto basi. Princess alimkumbatia babake zaidi kwa kumng'ang'ania shingoni. Princess, nenda kwa mama kidogo msalimie. Sitaki, alijibu Princess. Hey. Alishangaa Jani na kumgeukia Sia kana mtizama. Ah, mimi naenda nyumbani, alisema hilo Sia. Nyumba ipi tena? Nyumba yako ndo hii kuanzia sasa. Basi mimi naenda kulala. Sia aliwapita na kuelekea zake chumbani. Mama, nisaidie kumpeleka chumbani kwangu, na shangaa kwa nini anakuwa anamuogopa mtoto wake tena. Baba, njaa. Haya mwanangu. Mama, chakula chote kilichobaki. Nilimpikia mtoto kidogo hata hajagusa. Tazama hapo mezani. Vipi, uko sawa? Aliuliza Safia na Sia alitikisa kichwa chake kukataa ya kuwa hayuko sawa kabisa. Kuna nini? Karisma amekufa. Karisma ndo nani tena? Yule mtoto niliyekuwa nikiishi naye ameuawa, na huenda ameuawa kwa sababu yangu. Nilimwahidi kwamba nitamlinda lakini nimeshindwa kufanya hivyo. Pole mwaya. Safia alijisogeza na kumkumbatia Sia akiwa anampoza. Leta simu tuweke chaji hiyo. Mudathiri alipokea simu kutoka kwa Jani na Mr. Ajrifu alimuita. Hebu niambie mtoto ni wa nani? Ngoja niweke simu chaji na kurudia. Haya, nakusubiri. Mudathiri akaenda akaichomeka na kutoka nje na baba yake. Princess, fungua basi mdomo mwanangu ule haraka haraka eh. Mbona unalala tena jamani? Mimi na usingizi. Si umeniambia kwamba sasa hivi kwamba una njaa? Hebu simama, amka amka kwanza usimame hebu. Hebu njoo. Jani alimshusha chini na kumsimamisha Princess aliyekuwa ameegemea mguu yake na kujilaza tena. Sema siwezi bana. Wewe si njoo mlishe mwanao hebu. Sitaki. Sema basi ule na au nikuitie bibi yako sasa hivi aje akuzibue muda usio. Princess hakujali maneno ya babake, yeye alijilaza tu. Yaani Salma aliyelala na Jani ni Salma huyu aliyekuwa ameingia ndani sasa hivi ambaye ni Sia na sio Salma aliyefunga ndoa na Jani leo. Ndio. Na huyu mtoto ndo Sia na Jani? Ndio. Sikuelewi kwa sababu Salma ana sura nyingine na huyu ana sura nyingine. Ni kweli mwanzo wote tulisema kwamba Jani huenda alikuwa akiota, lakini ndo apoteze hata kumbukumbu ya sura ya mwanamke aliyelala naye. Ndo tunaenda huko sasa taratibu taratibu mzee. Ehe. Salma mwanzo alikuwa na sura ya Salma. Salma tena. Yaani hivi huyu wa ndani huyu ndo jina lake halisi ni Salma. Yaani Salma alilala na Jani. Hamna kitu hapo, unanichanganya bwana. Haya tufanye hivi. Sia na Salma wote walikuwa na sura moja ambayo ni sura ya Salma. Sasa ajali ilipokuwa imetokea, Dr. Dida akamchukua Sia kwa mapenzi yake binafsi, nikimaanisha kwamba alikuwa anahitaji kumfanyia vitu ambavyo anavyovijua yeye. Sasa alipomchukua ndo Salma huyu wa Muzafari naye akawa amepotea. Akambadilisha sura ili watu wasimtambue kama ni Salma. Sasa ndo akampa hiyo sura ya Sia. Samahani kidogo, najua umri umeenda, kwa hiyo naelewa taratibu sana. Yaani Salma aliyeolewa leo na Salma aliyelala na Jani ni watu wawili tofauti lakini wenye sura moja, si ndio? Ehe. Ni ndugu? Akauliza Mr. Arjif. Wanasemaga duniani wawili wawili hawa watakuwa wamefanana tu.
Hapana, hawa ni mapacha. Ina maana mzee mwenzangu ilikuwaje akawa na binti mmoja na mwingine akawa hayuko naye? Anahisi ni mchezo wa Dr. Dida. Si unaona hata mtoto wa Jani hakuna aliyekuwa na taarifa zake. Mwanamke mbaya sana huyu. Hawa watoto aliwachukua kwa ajili gani? Upande mwingine wa simulizi, hatimaye mmekuja sasa. Njooni, nilikuwa na kuwasubiria ninyi hapa kwa muda mwingi sana. Hayo aliyanena Henrik alikuwa anajiandaa kuwapokea watuhumiwa wake kwa surprise ya ajabu kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi, mruhusu apite. Dr. Michael aliruhusiwa kuingia ndani ya utepe wa polisi na kukimbilia maiti ambayo alikuwa anadhani kwamba ni Asia wa Jani. Alipotazama tu kwa ukaribu akahema. Afadhali. Huyu ni Sia, mamake na Karisma. Tizama shamba kilivyokuwa imekaa muda mrefu sana. Angekuwa ni maiti fresh asingelikuwa hivi. Mama yake sio Sia yule wa kwenye harusi, si ndio? Sio, huyu ndio mwenye sura yake sasa. Mwenye sura yake? Ndio. Sia pale ana plastic surgery. He? Alishangaa na kugeuza macho yake kutizama maiti ya Sia halisi. Mimi wa usingizi na upatia wapi Jani? Ni kweli uweze kupata kutokana na mambo mengi ambayo yalikuwa yamekutokea leo. Lakini usiku unaenda wapi sasa? Nyumba ile ipo chini ya upelelezi wa polisi, haturuhusiwi kabisa kuingia. Naenda hospitali ilipo Karisma. Sia, Karisma yupo sehemu salama, hawezi kabisa kuibiwa pale. Mtoto yupo katikati ya mabarafu huko, unaniambia sehemu salama? Ina usalama gani ule? Karisma wangu amelala amekufa kifo cha uchungu zaidi ya kile ambacho alichokuwa anakisubiria. Ni sawa na kuelewa, ila Princess naye anakuhitaji. Mimi simuhitaji. Kwanza simuelewi Jani. Hebu naomba uniache kwa muda, akili yangu imevurugika sana. Aliomba Sia jana kama imsogelea tu kisha akamkumbatia kwa kumpoza. Ila ilikuwa tofauti kwa Princess, kwani aliyasikia maneno yale muda huo alikuja akiwa na vidonge mkononi akiamini mama yake anaumwa hivyo ampatie dawa. Nahitaji kwenda kwa Karisma, tafadhali niache. Sia alijitoa na kuondoka. Sia alitoka kuita Jani, maana sasa alikuwa na uchaguzi mzito, amfuate mkewe au abaki na mwanae. Aligeuka nyuma na kutazama alipomwacha mwanae, alishangaa baada ya kumuona nyuma akiwa na dawa mkononi. Vipi Princess wangu, unaumwa mami? Hapana, nimeletea mama dawa, nilijua anaumwa, kumbe anipendi tu. No, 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 sio hivyo. Dadako mkubwa amefariki, mama yako amechanganyikiwa kidogo, ila atakuwa sawa tu, usimwazie hivyo sawa. Yeye hanipendi. Bora hata Auntie Kimu sio mamangu, lakini ananipenda. Princess, Jani alimfuata na kumbeba huku akiwa anamkumbatia. Sio hivyo kipenzi changu. Mamako anakupenda sana, ila anahitaji muda kidogo hadi akae sawa. Hanipendi, alikazia Princess, na jana akaona sasa shughuli anayo. Vipi, unapendaga hadithi? Hebu twende basi nikakupigia hadithi nzuri mrembo wangu, twende mwaya. Jan alimpotezea kwa kumpatia mada mpya kabisa. Hatimaye palipambazuka na askari walikuwa hapo katika eneo jingine tena kuliko kuwa na mauaji ya kutisha, na mauaji yalifanyika na Henrik. Baada ya hapo naye alijiua. Sia aliitwa kutambua miili ya marehemu na pembeni yake alikuwepo Mudathiri, huku Jan akibaki na mwanae nyumbani, kwani hakumtaka mtu yoyote yule isipokuwa baba yake tu. Sia alienda pembeni akajiegemeza huku akiwa anashika mdomo wake kwa uchungu tu. Vipi, nikuletee maji? Damu okay, alijibu Sia, machozi kimshuka, na akiwa pale Eliki aliingia akiwa na Israeli. Sia Jackson. Sia aliinua macho na kuwatizama. Tuna kuhitaji kituoni kwa ajili ya kutoa maelekezo kadhaa juu ya mwili wa marehemu uliokuwa umekutwa katika nyumba ya Princess wenye kufananiana na sura yako. Sura yangu? Ndio, tunaweza kusema Sia Jackson mwenzako. Alijibu Eric na kumuonesha njia Sia. Nitaongozana naye, alijibu Mudathiri na kutoa simu yake kisha akampigia Jani. Jani, Sia amekamatwa. Kakamatwa? Kafanyaje kwani? Aliuliza Jani aliyekuwa na binti yake Princess akimbembeleza. Wewe njoo kituoni nakupa location. Sawa. Alikata simu na kuita Princess. Utaenda na mimi kumfuata mama polisi kule kwa jana? Kwingine, alijibu Jani, la Princess alikuwa yuko sahihi. Jani, kuna wageni. Asisi ni maafisa wa usalama wa kituo cha polisi, vitambulisho vikawa vimetolewa pale. Tunamhitaji Princess kituoni kwa ajili ya maelezo kidogo. Sijawaelewa au Princess yani huyu au? Ndio, kuna nyumba ambayo ipo chini ya jina lake imekutika na mwili wa marehemu ambaye ana miaka zaidi ya 15. Askari, kwa ni serious. Huyu mtoto ana miaka 5 anaenda kufanya nini polisi? Au mnataka kumhoji nini labda? Swala tunamhoji nini juu yetu? Afande mchukue. Wewe yanyie. Asije mtu akamshika binti yangu.
Jana alisimama mbele na kumfanya Princess awe nyuma yake. Habari za asubuhi maafisa. Salama tu Mr. Jifu, habari zenu? Salama, karibuni. Jani alibeba mwanae na kuingia naye ndani. Princess, hujawahi kuwa katika ile nyumba. Haumfahamu Dr. Dida wala huyo Kim. Unanisikia? Ndio. Hujawahi kuwa katika ile nyumba na humfahamu yoyote, sawa? Sawa. Alijibu tena kwa mara nyingine Princess, na Jani alibeba ufunguo wake wa gari kisha kama wapita na kwenda kwenye gari lake. Afande, anaondoka na mtoto. Mzee wangu, hatunahitaji kuwa wastaarabu ila ona kijana wako anachotaka kufanya. Jani alita Mr. Jifu akimfuata na kumshika mkono. Embu acha, utamsababishia mtoto matatizo zaidi. Wao ndo wanataka kumsababishia mtoto wangu matatizo. Mambo ya kuniambia kwamba alikuwa na nyumba sijui ni kwa ina kiwanja, mimi hata sielewi. Sina chochote nilichokinunua kwa binti yangu mimi. Alijibu Jani na kutoa mkono kwa babake kisha akamezama ndani ya gari na askari wa polisi walichomoa silaha zao wakimnyoshea Jani ambaye hakujali, alirudisha gari nyuma bila kujali amepewa onyo mara ngapi asimtoroshe mtoto mbele yao. Mr. Jifu alisimama mbele ya askari mmoja na mkewe naye alienda kusimama mbele ya askari mwingine, hivyo kufanya askari wale kushindwa kufanya chochote kile, na muda huo tayari Jani hakuwa tena ndani ya nyumba yao. Mr. Jifu na mkewe ilibidi waongozane na askari kituo cha polisi kwa kosa la kusaidiana na Jani kumtorosha Princess. Mr. Jifu alipiga simu kwa mwanae Mudathiri. Halo baba. Hebu zungumza na Jani aje kituo cha polisi hapa kati. Jani, kwa nini? Kuna nini? Katoroka na Princess, alihitajika kituoni sasa. Hebu ongea naye maana ndo mnaelewana sana nyinyi. Sawa, hebu ngoja. Alijibu Mudathiri na kushia pumzi. Kuna nini? Jani katoroka na Princess. Alihitajika kituo cha polisi. Nini? Kwa nini mtoto wangu aende kituo cha polisi? Mimi sitari ninaenda, mtu asimshike mtoto wangu mimi. Unanisikia? Mtu asimshike mtoto wangu. Tumefika. Israeli aliwataarifu na walishuka huku Sia akiwa anaenda uelekeo tofauti kabisa na ndani. Sia, nini tena? Namfuata binti yangu. Alijibu Sia huku akiwa anatazama barabarani kama atapata usafiri wote ule. Eric alisimama mbele yake. Ni vyema kama utatii sheria bila shuruti. Sihitaji kutumia nguvu Sia. Ingia ndani. Sina na kuenda mpendo wa Mungu tofauti na kwa mwanangu. Halo Jani, uko wapi? Hamisi, mpeleke binti yako kituoni, utanisamee bure. Usifanye mambo yakawa magumu kwa kila mmoja. Baba na mama tayari wako polisi. Sia naye hapa anabishana na polisi, anataka kuwatafuta kuwafuata huko. Sia alita Mudathiri baada ya kuona Israeli alikuwa ametoa bastola na kumwelekezea. Wanyia, ni vipi mbona bastola tena? Akauliza Mudathiri na kwenda kusimama mbele ya Sia. Eriki alimzibua kibao cha kichwa Israeli na kumtaka ashushe silaha yake chini. Kuna nini? Bro. Sia, narudia tena. Hatuhitaji tutumie nguvu juu yako, ingia ndani. Sia, twende. Siingii popote, namtaka binti yangu sasa hivi. Alizungumza Sia huku akiwa anatoa macho kweli kweli yaliyokuwa ameweza kubujisha machozi yake. I say, upendo wa mama ni hatari kweli kweli, unaambiwa. Jani, mpeleke mtu kituoni, fanya haraka. Mudathiri alikata simu na kumshika Sia mkono. Twende. Mimi siendi. We, mimi sio Jani, tembea. Mudathiri alimkamata mkono na kuelekea naye ndani. Princess, ufahamu chochote kile wala hujui chochote kile. Na akikuuliza ulikuwa unaishi na nani, mtaje yule Kim, sawa? Haya. Hujawahi kuona mtu mwingine tofauti na Kim, eh? Ile simu iko wapi uliokuwa umenipigia? Iko chumbani. Polisi hawakuiona. Sawa, vizuri. Alijibu Jani na kumshika mkono. Tunaenda kituoni kwa kuwa babu, bibi, mama na baba mkubwa na wapo kituoni kwa ajili yako. Sio kwamba wao ni bora kuliko wewe, hapana. Bali kwa sababu wewe ni bora kuliko wao, na ndio maana polisi wamewachukua na bado wanakutaka wewe. Ndio baba, mimi naelewa. Okay. Upande mwingine wa simulizi, kuna nini mbona mpaka muda huu baba wala Jani hawajaja na bado muda mchache tu kikao kianze? Akauliza Muzafari. Kikao kitaanzaje na mwanae mpendwa atakuwa anahangaika na mkewe mpendwa huko? Mke gani na Salma yuko hapa? Ah, kumbe kashaoa. Ila sijaongelea aliyemuoa, namuongelea Sia. Hukuona kwenye habari jana kuhusu Sia na wale nduguze? Unamaanisha atakuwa, ngoja, yani kwamba Sia atakuwa amekamatwa? Kwani yeye ni mshukiwa? Haijalishi, kwani si anaishi nao? Alijibu Belinda na Salma alikuja. Samani, mmenionea jana, maana nimeenda kwao hamna mtu, napiga simu zangu apokei. We, halo, mbona mapema sana? Belinda aliita Mustafa na kumkata jicho. Sorry, aliomba samani na kuweka mkono wake mdomoni akijizuia kucheka. Umesema nyumbani hujakuta mtu? Ndio. Hata baba na mama? Ndio, sijamkuta yote. Ina maana baba ameenda wapi?
Maana hata yeye mwenyewe napiga simu apokee pia. Ngoja nijaribu tena. Muzaffar akapiga simu babake kwa mara nyingine tena na alijibu inaita tu lakini haipokelewi. Halo, imepokelewa. Halo baba. Unazungumza na askari kutoka kituo cha kati hapa polisi, babako yuko kituoni. Kituoni? Kituo gani? Kwa nini? Amefanyaje? Ukihitaji kujua alichokifanya njoo kituoni. Sawa sawa. Umesema ni wapi tena? Haya, asante. Alijibu Muzaffar na kukata simu. Baba na mama wote wapo kituoni. Wamefanyaje? Akauliza Belinda. Sasa unamuuliza nani na unaona kabisa kwamba tulikuwa tumelala wote? Hem, twendeni huko kituoni, huenda pia Jani huko huko. Muzaffar, Salma na Belinda waliongozana wote hadi kituoni. Walifika wa kwanza kabla ya Jani. Samani samani. Huyo princess ni nani? Aliuliza Muzaffar. Kabla hajajibiwa alikuwa ametoka mwanasheria wao wa familia akiwa na Mr. Arjif pamoja na Safia. Kuna nini? Mbona kuna vitu havieleweki? Huyo princess ni nani? Jan aliingia akiwa na mwanae tena kabla ya Muzaffar hajajibiwa. Mfuata nini huku? Kwa nini umemleta mtoto? Aliuliza Safia. It's okay mom, wanazungumza naye tu. Alijibu Jani na kumshusha binti yake chini. Princess, naelewa baba, alijibu Princess, naye Jan aliinuka na kukamatwa kisha akawa amepelekwa selo kwa masaa kadhaa kwa ajili ya kutumikia kosa lake. Princess aliingia sehemu ya kuhojiwa na mwanasheria wa familia ya Mr. Arjif. Huyo mtoto mbona kama anafanana sana na Jani? Akauliza Muzaffar kwa kigugumizi. Umeona eh? Alafu macho yake kama ya Sia hivi. Akamalizia Belinda na kumshtua sana Salma. Sia? Alitoa macho kweli kweli akitazama chumba ambacho alikuwa ameingizwa ndani Princess. Kwa nini umemwambia mtoto aje? Siogopi mimi kufungwa, lakini atamuogopesha mwanae zaidi kwa kumkimbiza kimbiza. Baba alisikika jana akiita. Nakuja, alijibu Mr. Arjif na kumfuata mwanae. Mudathili yuko na Sia kituoni. He? Sia tena kwa nini? Sijui, nisaidie mwanasheria aende kule, huku kwa Princess hakuna shida kabisa. Ngoja basi nimpige uwe hapo sasa. Ni Mudathili na Sia wamekamatwa wote au ni Sia tu mwenyewe? Sia tu mwenyewe, alijibu Jani. Kafanyaje kwani? Mudathili hajaniambia chochote kile, labda uzungumze naye. Upande mwingine wa simulizi. Unamfahamu huyu? Sia alivuta picha na kuitazama na ilikuwa ni picha ya Sia original, yaani mamake na Karisma. Ndio, ni nani? Sia alivuta picha kisha kaiweka pembeni ya uso wake na kumjibu Eric, ni mimi. Ni kweli ni wewe, kila kitu isipokuwa tu macho. Oh, ni hivyo kumbe. Naweza kupata maji, nina kiu. Eric alishusha pumzi yake na kuinuka kaenda nje kuleta maji. Hamna baba, wanavyosema tu sura yake imefanana na mwili wa mwanamke ambaye amefariki miaka zaidi ya 5 huko nyuma. Hivyo anahojiwa tu kama anamfahamu. Haya sawa, nitumie tu location na kuja hapo na mwanasheria sasa hivi. Sawa. Mwambie asizungumze chochote kile, sawa? Sawa. Alijibu Mudathili na alipokuwa amemuona Eric akipita na maji akamwambia, mwanasheria yake anakuja, amesema asizungumze chochote mpaka yeye afike. Sawa, alijibu Eric na kutikisa kichwa chake kusikitika tu. Alimpatia Sia maji. Asante. Yuko wapi kakako? Yuko kazini kwake muda huu. Naishi pamoja? Ndio. Na huyo Israeli si ndio? Ndio. That's good. Haya, unataka kujua nini kuhusu Princess? Kafanyaje? Aliuliza Sia na kukuna sikio lake kidogo. Ardhi iliyojengwa nyumba ambayo ndani yake kumepatikana mwili unaofanana na wewe ni ya jina lake. Kama sikosei wewe ndo mamake na Princess ye. Sia kujibu kitu zaidi tu ya kumtizama. Sasa mama Princess, kwa nini mwanao ardhi yake iwe na maiti inayofanana na wewe, na kwa uchunguzi wa haraka haraka maiti ile imeonekanika ina miaka zaidi ya 4 ndani ya nyumba ile na mwanao ana miaka 5 hivi? Asijui chochote mimi, alijibu Sia na kumalizia, nina matatizo ya kumbukumbu, dokta wangu ambaye ni kaka yako yeye nadhani ataleta rekodi zangu juu ya hilo. Upande mwingine wa simulizi. Mbona hahojiwi? Akauliza Majani. Anayehusika na hili atakuja muda sio mrefu, alijibiwa na askari mmoja. Asante sana ndugu yangu. Si unaelewa tena, ni ujana ujana tu, lakini halitajirudia tena kuhakikisha na hilo. Kamtoe ndani Jani. Alipewa amri askari mmoja na alienda alipo Jani aliyekuwa amekaa kwa zaidi ya dakika 30. Kijana, usirudie huo upuuzi. Asante, alijibu jana. Mama yake alimpokea na kumkatisha. Vipi Princess? Hata kuhojiwa hajahojiwa, wamemweka tu na kumpelekea chai huko. Hey, kwa nini? Akauliza Jani kwa sauti kubwa na kuinuka. Hebu kaa chini na wewe, umetolewa ndani sasa hivi tu hapa. Safia alimchapa kibao mwanae na kumkatisha. Kwa nini wamweke tu bila kumhoji chochote kile? Anayepaswa kumhoji bado hajaja. Hello, samahani kwa kuchelewa. Alikuja Eliki na kutabasamu. Jan alimtizama na kucheka naye. Yupo huko, alijibiwa na askari mmoja hivi na kumpeleka chumba alichopo. Jani aliita Salma. Jan alimtizama. Mbona mimi sielewi?
Mwenyewe sielewi, alijibu Jani na kumfuata babake aliyekuwa amemaliza kuzungumza na mkuu wa kituo. Baba, si amekuwaje? Mwanasheria ameshaenda. Nilikuwa nashughulikia na la kwako hapa. Liishe na mimi niende. Huyu jamaa aliyekuja ndo ambaye aliyempokea Princess alipokuwa ametoroka kule alipokuwa akiishi, na ndiye aliyemkamata Sia. Ina maana ameshazungumza na Sia, amemaliza, ndo anakuja tena kwa Princess. Mistake kabisa yani. Kama kuna chochote kibaya walichokuwa wamekifanya basi haina haja ya kuwa na hofu. Mimi naenda kwa Sia, wewe baki hapa sawa? Haya, alijibu Jani na kutaka kuelekea kule aliko binti yake, ila alizuiliwa na askari mlangoni. Tafadhali rudi kakae pale, huku uruhusiwi. Jani akarudi huku akiwa anavuta vuta nywele zake na mama yake alimketisha chini. Mungu wangu, binti yangu. Jani, una mtoto? Akauliza Salma. Wewe niachie mtoto wangu na wewe usimchanganye zaidi, akajibu Safia. Tulia Jani. Muzafari, hebu kamlete ndugu yako maji ya kunywa. Mama, mimi hapana, alijibu Jani na kuamka tena. Unaenda wapi sasa? Mamake aliinuka naye akimfuata nje Jani. Aliyeshuka tu ngazi mbili na kurudi tena ndani, alishika shingo yake akivuta na kumuuliza mama yake. Atakuwa sawa kweli? Usijali, hakuna kitakachomtokea. Hebu twende basi kakae kwanza. Safia alimshika tena kijana wake na kumrudisha kwenye benchi pale la polisi. Muzafari, kalete maji ya kunywa. Safia alimtuma kwa mara nyingine na Muzafari alitoka nje huku Belinda akiwa anamfuata. Belinda, hivi unaelewa kinachoendelea hapa? Ah, sielewi lakini nahisi tu. Huyo anayefanana na Sia ni nani? Halafu amekufa. Hakuna nini huku? Aliuliza mama Muzafari aliyekuwa amefika na mfanyakazi wao Mwinyi. Havieleweki hata. Jani ana mtoto. Nini? Mtoto wake mamake ni Sia. Na wakati huo mwili wa Sia umepatikana ukiwa upo katika nyumba ambayo alikuwa akiishi huyo mtoto. Mwili wa Sia, kwamba Sia amekufa? Alihoji Mwinyi. Kuna Sia wawili, alijibiwa na Belinda. Hey, mbona mimi sijaelewa? Ndio maana nikakwambia kwamba vieleweki, alijibu Muzafari na kuelekea dukani. Then tunaweza kuzungumza Princess? Ndio, alijibu Princess na kusogeza kikombe alichokuwa akinywa chai, kisha akawa amekaa vyema kwa kukutanisha miguu yake juu ya kiti. Unaitwa nani? Ah, Princess. Princess nani? Princess Jani, kama sikosei. Kwa nini unasema kama ukosei? Kwa sababu najua jina langu moja tu, Princess. Jana ulikuja kituoni kwetu, unakumbuka? Ya, ndio. Ulitoka wapi? Nyumbani. Nyumba ipi? Naweza kuonesha tu kama unataka twende, sikumbuki ni nyumba namba ngapi. Sawa. Basi ni nyumba namba mtaa wa Paris. Na nyumba hiyo kuna mwili umekutanika huko ambao unafanana kabisa na hii sura hapa. Alitoa picha ya Sia na kumpatia. Princess alitazama na kusema ni mzuri. Unaweza kutambua ulikuwa unaishi na nani? Auntie Kim. Auntie Kim? Ndio. Ni nani? Nimeshakwambia ni auntie, namjua kwa hivyo tu. Sawa sawa. Ulishawahi kumwona mtu mwenye sura kama hiyo labda? Ndio, alijibu Princess. Lini na wapi? Jana usiku. Na Di kaniambia kwamba ni mama yangu. Di? Daddy, alijibu Princess. Ah, Jani sio? Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unaishi wewe na Auntie Kim tu. Hakuna mtu yote aliyewahi kuja mnapoishi? Hamna. Ulisha kumuuliza Auntie Kim kuhusu babako au mama yako labda? Hapana. Ulijuaje Jani babako? Hata wewe unaweza kujua kwa kutuangalia tu. Alicheka kidogo Eric, ana majibu mabaya kama babake huyu. Alizungumza chini kwa chini. Princess, unajua kama kuna magereza ya watoto? Unanihoji au unanitishia? Akauliza Princess. Sitajibu swali lako jingine lolote lile. Mbadilisho askari. Alishusha miguu yake chini kisha kama amejilaza kwenye meza ya polisi. Ukitoka nje nisaidie kuambiwa niletee ice cream. Eric alianza kukunja karatasi kwa hasira. Usiharibu hiyo karatasi kwa sababu sitajibu swali moja mara mbili mbili, Eric. Aliinua uso wake na kumtizama. Eric alikamata karatasi na kutoka zake huku akiwa anafunga mlango kwa ghadhabu. Jana alisimama na kutaka kumfuata kule alikuwa ametoka ila alizuiliwa. Mpelekeni ice cream. Alafu huyu muingize chumba kingine na mahojiano naye. Nahitaji kuonana na binti yangu japo kwa dakika moja tu. Mpelekeni chumba cha mahojiano. Alikazia Eric na kwenda nje. Yaani katoto kana majibu mabaya machafu. Kiufupi ni kwamba ana kiburi cha babake huyu. Kuna nini? Mbona kama umekasirika sana? Akauliza mkuu wa kituo. Eric alitoa saluti kwa mkuu wake. Relax, aliambiwa neno hilo na kushusha mkono wake chini. Kuna nini huko? Vipi kesi ni nzito? Kale katoto bana. Kama nijibu majibu ambayo sikuyatarajia kabisa. Kivipi? Ameniambia anahitaji askari mwingine, mimi namtishia badala ya kumhoji. She's very smart.
Lakini ni haki yake, tutafanya hivyo. Hayuko smart, ni ana majibu mabovu tu kama babake. We, kuna nini? Mbona kama umekasirika kweli au una personal issues zako wewe? Hamna, naenda ndani. Alijibu Eric, ila ni kweli. Kwa hapo alichanganya kazi na hasira zake baada ya kugundua Jani ana mtoto na Sia. Alimkuta Jani akiwa ameshaketi kwenye kiti huku akiwa mwingi wa mawazo. Alifika na kuketi kisha akawa anamtizama Jani aliyekuwa amekaa vizuri akimsubiria aanze kumuuliza swali lolote lile. Eric alipitia pitia karatasi zake na kufunika, kisha alipomtizama Jani alimkuta akimtizama kama mwanzo tu. Jani alijibu, ndio. Huyu unamtambua kama nani? Jani alitazama picha na kujibu, mke wangu. Eric alitazama picha na ilikuwa ni Asia. Alifungua simu yake na kumuuliza, huyu ni nani? Ex-wife wangu. Ex-wife wako? Na ndoa ilikuwa jana tu. Samahani, ndo nimekuja kujua kuhusu nani mke wangu na nani nimemwacha. Usinipangie cha kuuliza, jibu swali langu. Sasa na wewe usinipangie cha kukujibu. Niulize maswali ambayo huna majibu yake. Una majibu machafu kama binti yako. Ya, nafurahi kukujibu hivyo kwa sababu unastahili majibu hayo Eric. Na sitaongeza zaidi mpaka atakapofika wakili wangu. Mpigie simu. Jan aligeuza kiti na kumpa mgongo Eric ambaye alizidi kukasirishwa zaidi. Aliinuka na Jan hakumwacha hivi hivi. Waambiwa niletee ice cream na mimi pia kama inawezekana. Utalipa Jani. Utalipa kwa hili. Usijali ni shilingi ngapi kwani? Akauliza Jani kimadharau na kucheka tu. Dakika kadhaa baadaye wote watatu walikuwa wameachiliwa huku wakitakiwa kufika kituoni hapo baada ya siku 3 kupita. Jan alimbeba binti yake na kumuingiza ndani ya gari kisha kaondoka naye pasina kumsubiria yoyote. Mama Jan naye aliondoka akiwa na Muzafari, Salma pamoja na Belinda kwa kumfuata nyuma Jan. Mama Muzafari akiwa na Mwinyi nao walikuwa huko nyuma yao nao wakifuata vile vile. Mudathili, Sia na Mr. Arjif nao walikuwa huko ndani ya gari wakielekea nyumbani vile vile. Umemwambia nilichokuambia umwambie? Ndio. Vizuri sana binti yangu. Una picha yote labda ya Auntie Kim? Kwenye simu ipo. Sawa, utaenda kunionyesha. Haniambie alikuuliza nini? Nilijuaje kwamba ni babangu? Oh shit, ukamjibuje? Hataki nitazama atajua kwamba ni babangu. Umejibu vizuri, ila tunapaswa kuitambua njia nzuri ya kuweza kujibu ile swali kwa sababu atakuuliza tena na tena. Jan alikata kona na kufanya magari mengine nayo yakate kona, ila sasa magari yalikuwa manne na sio matatu kama ilivyopaswa kuwa, na gari la mwisho ambalo ni la nne Kim alikuwa ndani yake. Ngoja tuone unaishi wapi Princess kwa sasa. Wote walifika na walikuwa sebleni huku Sia akifika wa mwisho na kina Mudathil. Oh God, Jani aliinuka na kwenda kumkumbatia huku akimpiga busu na kumkumbatia zaidi. Salma alikamata sketi yake kisawasawa tena kwa hasira tu. Vipi, wamekufanya chochote kile? Hapana, niko sawa. Princess, njoo msalimie mama. Princess alipandisha mabega yake juu ishara ya kwamba hataki. Haya, salimia, tena fanya haraka sana. Sio mamako tu, kila mtu. Aliongea Mudathir na Princess alimtizama kisha akamuelekea yeye wa kwanza. Shikamoo. Marhaba. Haya, kamsalimia babu na bibi. Mfuate na baba mkubwa pale, akimaanisha Muzafari. Haya, bibi yako mwingine huyo hapo, Mama Muzafari. Mama yako mkubwa Belinda. Mama yako mkubwa mwingine tena Salma. Msalimie babako Jani. Haya, msalimie mamako sasa Sia. Mama, shikamoo. Msalimie vizuri na wewe Sia. Msalimie mtoto vizuri. Mna shida gani mnaogopana ogopana hapa? Sia alinama na kumpatia mkono Princess, na kabla hajaupokea aliita auntie, kisha alikimbilia mlangoni ambako Kim alionekana akiwa akasimama. Wow, Princess. Kim alinama na kumpokea mikononi mwake huku akimbusu na kuanza kulia. Nilihofia sana maisha yako kipenzi changu. Nimehangaika sana kukutafuta hadi kujua uko hapa. Asante Mungu kwa kuwa uko salama. Nimefurahi sana kukuona. Twende nyumbani sasa jamani. Asanteni eh. Kim alijitoa ufahamu na aliitwa na Jani aliyemsogelea. Princess, hapa ni kwao. Hapa ni kwao? Samahani, mimi mbona sikujui? Kwani wewe nani ambaye anakujua na hizo drama zako hapa? Akauliza Sia na kusogea kumtizama. Samahani, mbona siwaelewi? Aunt Kim, huyu ni babangu na yule pale ni mamangu. Dr. Dida alidanganya, yes ya mamangu. Ah, alijifanya kushtuka na kuweka mkono wake mdomoni. Princess anasema ukweli, mimi ni babake, naitwa Jan. Karibu ndani, tuna machache ya kuzungumza. Ah, asante. Alimjibu Kim na kumbeba Princess huku akiwa na mbusu kwa furaha na kutoa machozi yake ya uongo na kweli. Huyu katokea wapi? Aliuliza Majani akiwa anamuuliza mkwewe Sia. Nyumba ya Dr. Dida iliungua, kwa nini na wewe hujaungua? What? Nyumba imeungua lini? Mbona mimi sijui? Sura yangu haitakuwa ngeni kwako kwa sababu maiti yake umeshaiona.
Maiti? Sia, stop it. Jani alimkazia macho na kumkataza. Amekaa na Prince muda wote na amemhudumia vizuri. Hebu turudishe fadhila kwa kuwa mkarimu kwake. Mwache sawa. Mama, si anataka kwenda kuoga ndani. Kwa nini usimwangalizie nguo mbili tatu hapo za kuvaa? Safia, nende ndani. Mr. Jifu alitaka hilo lifanyike. Sia na Safia akaondoka na kuacha. Kidogo hao wawili, Jan, tunaweza kuongea kuhusu sisi. Mimi sikuelewi ujue. Alizungumza Salma baada ya kuona mambo ni mengi na muda umekuwa mchache. Haya bana. Salma anajua kwamba wanandoa, kumbe mtu mwenyewe ndio alikuwa dakika 30 tu, alafu ndio alikuwa imeshaisha muda wake. Hilo Salma halijui. Sasa ndio anataka kuongea na Jan ili amwambie ukweli nini kilikuwa na nini kitakuwa. Je, Salma atapokeaje habari hizo? Kumbuka Salma ana chuki na Sia japo baada ya kujua ni ndugu yake ilo ajali, na yuko tayari kumwangamiza dakika yoyote ile ili mradi mambo yake yasiende kinyume. Kumbuka Dida aliamua kumbadilisha Salma na huyu hapa Suhaila kwa sababu Suhaila alikuwa na roho mbaya, alafu Sia ambaye ndo Salma wa kale, yeye alikuwa ni mtu mwenye kufuata tabia za baba yake. Kilichoendelea msikilizaji, tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma na Salma Rashid Ramadhani. Natumai una enjoy sana. Usikose kuendelea kupata burudani ya kufa mtu ndani ya sehemu ya 10. Tutaendelea huko. Ciao.